Sababu wanaotutawala wanatutawala bila baraka za Mungu. Ni utawala uliofitinika. Nimetoka sasa hivi kwenye kata ya makamu wa rais. Wale watu wake wanalalamika umaskini. Nikamwambia ndugu zangu, umasikini Tanzania ni msiba wa taifa, sio wa Kigoma tu. Ukienda Lindi kuna umaskini ni msiba, Kilimanjaro msiba, Arusha msiba, Manyara msiba, Tanga msiba, Zanzibar ni msiba, Mbeya msiba, Iringa msiba, Mwanza msiba, Bukoba msiba. Nchi imejaa misiba, wananchi hawana furaha, wananchi hawana raha kwa sababu ya mateso na fimbo za maisha. Na ukijiuliza ni nani anatusababishia umaskini huu, waliosababisha umaskini wetu ni wale ambao wana madaraka ya kuongoza nchi yetu. Wameshindwa kugeuza rasilimali za taifa zetu, rasilimali za asili na rasilimali watu, kugeuza nchi ikawa nchi ya baraka kama ambavyo Mungu alikusudia. Ukiwa na msiba, ndugu yangu, njia ya kumaliza msiba ni moja tu, lazima uzike. Uongo? Kama mna msiba nyumbani kwenu, ili muanze kuhesabu mmemaliza msiba, mnafanyaje? Mnazika, si ndio? Sasa tuna msiba wa CCM. Ili tumalize msiba huu lazima tuizike CCM. Kama tunataka nchi ione kesho iliyo bora zaidi, lazima msiba tumalize. Msingi wa nne wa Chadema ni nini? Msingi wa nne wa Chadema ni maendeleo ya watu. Baada ya haki, uhuru, demokrasia, basi vyote hivi vikazae maendeleo ya watu na sio maendeleo ya vitu. Kila siku ukiwasikiliza CCM kwenye serikali, kwenye bunge, wanatuonyesha vitu tu. Tumejenga shule, tumejenga barabara, tumejenga madaraja. Je, wananchi wana hali gani? Nyinyi mnajenga na wanajenga vitu ili wapate michongo ya fedha. Unaona madarasa yanajengwa fasta fasta, nafikiri kweli nia ni darasa, kumbe nia ni mchongo wa biashara. Hakuna taifa linaloendelea duniani kwa kujenga majengo, madaraja na barabara bila kuweza kuangalia kipato na maisha ya wananchi wake. Wananchi ndio kitu cha kwanza. Wakishakuwa na maisha bora, peleka pesa kwenye miradi mingine. Hii ni nchi tunatozwa kodi kweli kweli, na bahati mbaya wananchi wangu hamjui mnatozwa kodi. Yaani uwezo wa CCM kufikiri ni pale anapoweza kuamini kwamba maiti anapaswa kulipa kodi. Hebu fikiria busara hiyo, ni akili matope. Mimi nawaambia mtakuwa, samahani kwa lugha nitakayotumia, na uzuri mkutano huu tunaurusha mubashara, unakwenda dunia nzima. Kwa hiyo najua Ikulu wanaangalia, Mpango anaangalia, Mbowe anaongea nini kwangu. Nawaambieni ndugu zake Mpango hivi, mtakuwa wajinga wa mwisho mkikubali kulipa kodi ya maiti. Mimi Mbowe nasema msilipe hiyo kodi, ni wizi, sijui nitumie lugha gani.
Polisi watakamata mzee.
Wamkamate nani? Mimi kuishi jela nimezoea, kwani shisha ajabu nini? Kunaweka jela? Hebu tulia, tulia, tulia. Nachoambia sio binadamu wala sio busara kukubali kulipa kodi ya wafu wetu. Kwanza tunakufa kwa sababu tunakosa huduma nzuri za afya, alafu tukishauawa tunapigwa tena kodi. Haiwezekani. Na hii nitaipiga vita, na nikitoka nitampigia Mpango simu, nitampigia rais, nitampigia waziri mkuu. Naambia futeni kodi za kipumbavu hizi. Iko hivi, unajua nawaambia, katika nchi za Afrika hakuna nchi inayolipa kodi kuliko Tanzania. Na bahati mbaya zaidi, wananchi wake wengi hawajui wanalipa kodi. Nimekwenda kule huko vijijini, nimekuta wameanzisha kodi ya mifugo, kodi za kihuni ambazo tulizipiga vita zamani tukaziondoa, wanazirudisha, zinaitwa kodi za hereni, sijui ya mbuzi, ya ng'ombe. Watu wasio na akili ya maana wanatumia kodi za mifugo za wananchi masikini.
Sasa wananchi, tulia. Mnalalamika kodi tunalipwa, kodi ya ng'ombe ya hereni. Yaani mnajifanya kwamba manake ni nini? Ninyi mpaka leo hamjui mnalipaje kodi. Lakini nawaambia washikaji zangu, hakuna nchi inatoza wananchi wake kodi kuliko Tanzania, na nitafafanua. Nifafanue? Iko hivi. Kwanza nizungumze kanuni ya ulipaji kodi. Ni dhambi na ni kinyume na kanuni ya ulipaji kodi kumtoza mtu kodi mtu ambaye hana kipato cha ziada. Kodi, taxation, principles of taxation. Unamtoza mtu mwenye kipato kodi, mtu ambaye una uhakika ana kipato ndio unayemtoza kodi. Ndio sababu kwenye mataifa ya wenzetu ni wajibu wa serikali kuhakikisha kila mmoja anapata ajira ili waweze kumtoza kodi. Wewe unawatoza kodi wananchi masikini ambao hawajui wala wanakulaje. Iko hivi, kuna kodi inaitwa kodi ya ongezeko la thamani, VAT. Hii kodi mnalipa nyie, lakini hamjui mnavyoilipa, na serikali inakusanya mabilioni matrilioni ya hela, ndio pesa wanazokwenda kutumia kununua mashangingi. Iko hivi, kilo moja ya sukari unanunua hapa Mnanila, katika kilo moja ya sukari ndani yake kumejificha kodi mbalimbali, zaidi ya nusu ya bei ya sukari ni kodi za serikali. Kwa hiyo ukinunua sukari shilingi 3,000, ndani mwake kuna kodi mchanganyiko zaidi ya shilingi 1,500. Kwa hiyo ukinunua sukari kilo moja tu umeshaichangia serikali shilingi 1,500. Ukinunua mfuko wa simenti, najua mfuko wa simenti hapo kwa 23,000 24,000. Katika mfuko mmoja wa simenti serikali inavuta kodi shilingi 12,000 mpaka 13,000. Lakini unanunua wewe hujui. Ukinunua vocha ya simu ndani yake kuna kodi ya asilimia 35. Ukinunua airtime tu ya simu, wangapi wana simu hapa? Nyosha mkono juu.
Wote tunazo.
Kila muamala uliofanya leo kuna tozo, ni kodi ya serikali. Ukinunua bati, katika bati najua kwa shilingi 21,000 mpaka 28 kutokana na rangi na nini na geji. Katika bati zaidi ya shilingi 12,000 ni kodi za serikali. Hawa majamaa yanakusanya kodi kwenye sanda. Ukinunua daftari kuna kodi, ukinunua mafuta ya kupikia kuna kodi, ukinunua sabuni kuna kodi, ukinunua bia, katika chupa moja ya bia zaidi ya nusu ya bei ya bia ni kodi ya serikali. Soda moja kiwandani, Coca-Cola au Fanta, kiwandani ni kama shilingi 250. Hapa mnanunua shilingi ngapi? 800. Hapo kuna kodi ya serikali kama 450. Hiyo 150 ndio faida mwenye mfanya biashara. Ukinunua chumvi kuna kodi, mafuta ya kupikia kuna kodi, sabuni ya kufulia kuna kodi, mtumba kuna kodi. Kwa hiyo kila shilingi 1,000 unayoitumia Mtanzania, shilingi kati ya 500 mpaka 600 ni kodi na tozo za serikali. Kwa hiyo maisha yanakuwa magumu kila siku. Maisha yanakuwa magumu kila siku. Maisha yanakuwa gharama kila siku, kwa sababu serikali inazidi kuongeza kodi na kodi ili wapate mafedha ya kujiendeleza wao. Ndio sababu Watanzania mnabaki maskini. Sasa mmesikia kodi ya hereni ya ng'ombe, itakuja kodi ya ndevu. Naona mnavyocheka. Yaani mambo ya kulia nyinyi mnacheka. Peoples. Peoples. Kwa hiyo ndugu zangu wa Tanzania wa Mnanila, nawaambie ni ukweli.
Sawa, hakuna serikali inaweza kuendeshwa bila kodi, lakini tozeni kodi wale watu wenye kipato kikubwa ambao wana uhakika wa maisha yao. Hawa wananchi tayari ni masikini nchi nzima, 90% ya Watanzania ni watu masikini. Ndio mnawatoza kodi na wanalipa kodi, hawajui wanalipa kodi. Hebu angalieni kwamba ukitaka kumtawala mtu mnyime elimu. Sasa angalia, mnalipa kodi na hamjui mnalipa kodi. Mnasema simenti imepanda sana bei. Hakuna simenti iliyopanda bei mzee. Ukiona bei imepanda ni kodi imeongezeka. Mwenye kiwanda faida yake iko pale pale. Kila siku serikali inaongeza bajeti, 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 na kodi wanaongeza, wanaongeza kodi. Wanawapiga wananchi kodi, wananchi mnashindwa kuwa na maisha mazuri. Nimezungumza Kibondo, nimezungumza Kasulu, na inaizungumza Mnanila. Namna ambavyo nchi hii tumetengeneza madaraja ya wananchi kwa kupitia mifumo ya elimu. Ukienda Kenya, ukienda Uganda, na ninyi ni watu mpakani, mnaona nchi za wenzenu. Ukienda Kenya na Uganda, hawakucheza na mifumo yao ya elimu. Kenya kuanzia chekechea, watoto wote wa Kenya wanafundishwa Kiingereza. Uganda kuanzia chekechea, watoto wote wa Kiganda wanafundishwa Kiingereza. Matokeo yake lugha zao kama za Kibaganda, za Kiswahili zinafuata. Tanzania tunadanganyana na Kiswahili. Wale wanaotunga sheria za elimu, wanaotunga kanuni za elimu, rais, makamu wenu wa rais, waziri mkuu, mawaziri wote, wabunge wote, hata uende na madiwani, wakurugenzi wa wilaya, maofisa wa polisi, Adengenya ambaye sijui ni RPC, ni nene mkuu wa mkoa, RPC wenu, OCD wenu, hawa watumishi wote wa serikali hawa, nawaambia hakuna anayesomesha mtoto wake kwenye shule ya kata. Hawa wote wanasomesha watoto shule za Kiingereza, zinaitwa English Medium Academy. Uongo? Uongo? Lakini hawa wanaotunga sera za ubaguzi wa elimu wanapeleka watoto wao kusoma Kiingereza. Hawa wanajengwa kwa Kiingereza, wanafika mpaka chuo kikuu kwa Kiingereza. Wanaweza wakija kugombania maajira kwenye masoko ya ajira huku, wanapata kazi kabla mtoto wako wewe ambaye hajui Kiingereza. Sijui unanielewa? Ukisikia watumishi wa Vodacom, Airtel, Tigo, benki ya CRDB, benki ya NMB, benki ya NBC, sijui Custom, Immigration, kule hamna anayeajiriwa bila kujua Kiingereza. Sasa sisi watoto wetu tunawapa elimu ya Kiswahili. Hata wakikatiza Burundi hapo hawapati kazi, wakienda Uganda hawapati kazi, wakienda Kenya hawapati kazi. Lakini wa Kenya, wa Zimbabwe na mataifa yaliyofundisha watoto wao Kiingereza ndio wanachukua migodi yote huko yanaendeshwa na Wakenya, wa Zimbabwe, mahoteli makubwa ya kitalii, makampuni makubwa. Tunasema nini Chadema? Kiswahili ni lugha yetu ya asili, tutaienzi. Lakini ili vijana wetu, watoto wetu waweze kushindana kwenye soko la ajira na mataifa mengine, ni lazima tuwafundishe lugha za kimataifa. Kwa Chadema tunasema hatutaki ubaguzi huo. Sasa hao wanaotupangia Kiswahili wanapeleka watoto wao shule za kizungu, international school. Chadema tunasema tutakata matumizi ya kihuni ya serikali, tutapeleka shule zetu ziweze kuboreshwa, zifundishwe Kiingereza. Kila Mtanzania asome Kiingereza kuanzia chekechea mpaka chuo kikuu kwa gharama ya serikali. Haya yanawezekana. Watoto wetu hawa hapa, unawaona hawa, kwa kuwapeleka shule wakasoma Kiingereza wakajifunza maarifa, hawa watoto tumewafungulia mlango wa maisha duniani. Maisha ya leo na teknolojia, bila Kiingereza tunadanganyana. Chadema tunasema huu ujinga lazima uishe. Kama watoto wakubwa wanasoma shule za Kiingereza, Basi serikali itakuwa na wajibu wa kusomesha watoto wakulima na wafanyakazi wote wasome chekechea mpaka chuo kikuu kwa Kiingereza. Kama hatuna walimu, tutachukua walimu Uganda, tutachukua walimu Kenya, tutachukua walimu Zimbabwe, kokote, ili watoto wetu waelimike. Na baada ya miaka 10 tu tutakuwa tumeshazalisha elimu ya kutosha kwa watoto wetu na walimu wetu wa Kiingereza, ili watoto wetu waweze kupata ushindani wa kiajira huko duniani kote. Unazaliwa Mnanila, unasoma Kiswahili Mnanila, shule ya kata hapo hapo Mnanila, unaolewa hapo hapo Mnanila, unazalia hapo hapo Mnanila, unakufia hapo hapo Mnanila, unapewa na kodi ya shilingi 20,000 ya kuzikwa Mnanila, unafukiliziwa mbali Mnanila. Unaogopa kutembea hata kifika Mwanza kwa sababu lugha inagomba. Kwa hiyo hata faida ya huu mpaka mwende nchi jirani mkachukua marupurupu kule ya mwezi. Kwa hiyo yako mambo ya msingi ndugu zangu ambayo ni lazima lazima tuyafanye. Nimekwenda maka, nimekuwa nimetembea sana huko vijijini. Unauliza wananchi, hebu niambieni ninyi mapato na matumizi ya serikali yenu ya kijiji mmesomewa mara ya mwisho lini? Wanashangaa shangaa, eh? Naambia hivi, hamjui hiyo sheria kwamba serikali ya kijiji ama ya mtaa ina wajibu kwa mujibu wa sheria za nchi yetu leo kusoma mapato na matumizi ya serikali kwenye mkutano mkuu wa mtaa ama wa kijiji mara 4 kwa mwaka, kila baada ya miezi 3. Wanasema yaani hatujawahi kusomewa tangu uchaguzi wa 2019 nyumbani kwa makamu wa rais.
Mara ya mwisho mzee ilisomwa mwenda zake anavyoenda, alivyobaka uchaguzi.
Haya, niulize ninyi, mara ya mwisho mmesomewa mapato na matumizi lini? Mnakumbuka?
Hizi
Eh? Ngapi? 2020.
Mwenda zake alivyoenda ndio ilisomewa.
Okay. Sasa fikirieni, mapato na matumizi ya serikali yenu ya kijiji ni halali yenu. Kama imefika hatua hivyo, hawa jamaa zetu wanaotawala, nimewaambia wamefitinika hawa. Akiwa mkubwa ni mwizi, akiwa mdogo ni mwizi, akiwa wakati mwizi. Na wauliza wananchi wangu wa Mnanila, mwizi wa mahindi ni nani? Mwizi wa mahindi ni nani? Mwizi wa fedha ni nani? Si mwizi. Mwizi wa kuku ni nani? Mwizi wa kura ni nani? Sasa mtu anaiba kura, ninyi mnacheka tu, alafu anakwenda kukabidhiwa hazina ya nchi. Mnasikia taarifa ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali, ni wizi wizi kila kona, wizarani wizi, kwenye majeshi wizi, polisi wizi, kila mahali, mashirika ya umma ni wizi, kwa sababu mifumo yetu ya viongozi ni ya wizi wizi. Wakienda wanaendekeza wizi. Wizi ni sehemu ya utamaduni na maisha yao. Inabidi sasa waibe pesa za serikali ili wapate pesa za kuendesha serikalini. Inabidi wawapige kodi za zaidi. Ninyi ndio mnaolipa kodi, mnazidi kuwa maskini, viongozi wananeemeka. Haya mambo ya kihuni, na waambie ndugu zangu wa Mnanila, hiki chama tumekijenga kwa jasho na damu. Vyama vyote vya upinzani vilikufa wakati wa Magufuli. Chadema tulikataa, tukasema tutabaki tumesimama, moja tufe tumesimama. Wenzetu walipiga magoti wakajisalimisha. Tukasema sisi hatutapiga magoti,